وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. الآية. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu zaidi mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuendelea na mazungumzo ambayo tulianza wiki iliyotangulia, tukikumbushana majukumu yetu kuu katika ulimwengu huu, ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, ametupa uhai, ametupa uwezo wa kuwazia na kufikiria na kupambanua baina alhaqi walbatil, ili tuweze kujenga maisha yetu ya baadaye, ili tuweze kuandaa makao yetu katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kujibidisha kuweza kufanikisha wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi aliposema Allah Jalla Jalalu, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za mwapendao kutokamana na moto wa Jahannam. Lakini tulitangulia kukumbushana ya kuwa kuna maadui wengi ambao wanamkabili mwanadamu. Kuna maadui wengi ambao kama vile Muislamu anajibidisha kujenga janna yake na kujiweka mbali na adhabu ya Allah, na wao wanamuhimiza na kumsihi kuweza kuikaribia huo moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu kujua adui zake ni kina nani, ambao lau akiwatii, lau akikubaliana na wanavyotaka wao, basi huenda asitimize malengo haya ambayo atakiwa kuyatimiza na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbali na kujua maadui, ni vyema Muislamu kujua baadhi ya ibadat, baadhi ya mambo ambazo lau akiyafanya, baadhi ya mambo ambayo lau akiyafanya na kujitahidi kwa hayo, basi huenda ikawa ni sahali yeye kuweza kutimiza lengo hili ambalo ametuhusia nalo Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kuokoa nafsi zetu kutokamana na moto wa Jahannam na tuwapenda wao ama wale tunaowapenda. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alikuwa ni mwingi wa huruma kwa umma huu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi wa huruma na mwingi wa upole na mwenye kututakia khairi kama wafuasi wake. Lote au yote ambayo ni ya kutukaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha na kutuhimiza. Miongoni mwa haya ambayo yanampeleka Muislamu katika janna ya Allah, inamuharamishia Muislamu kutokamana na moto wa Jahannam, ametupasha alayhi salatu wassalam.
Na jambo la kwanza kabisa ambalo ndilo tutamaliza nalo insha Allahu tabaraka wa taala kabla ya swala ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuikubali dini yake na mtume wake alayhi salatu wassalam. Man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, atakayeshuhudia ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akamkubali Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mtume wa Allah, basi huyu asema alayhi salatu wassalam, Allah amemuharamishia kutokamana na moto wa Jahannam. Yani ni haramu yeye kuingia katika naru Jahannam, waliyadhu billah. Na hii ni kuonyesha umuhimu wa tauhid, umuhimu wa mtu kumtambua na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah jalla jalaluhu kama anavyotaka kuabudiwa. Mtu anapohakikisha tauhid katika maisha yake, basi asema Mtume sallallahu alayhi wasallama ameharamishiwa moto wa Jahannam, yeye na moto ni kama mbingu na ardhi. Hii ni kinyume na ashirku billahi tabaraka wa taala, kwa sababu mtu anapojikuta katika shirkul akbar na akafariki hali ya kuwa yeye afanya shirk, basi naye ameharamishiwa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa mujibu wa qaulullahi tabaraka wa ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wama lidh-dhalimina min ansar. Angalia aya yasema ya kuwa mtu anapojihusisha na shirk, basi yeye janna ni haramu kwake, ni kumaanisha ya kuwa makao yake ya mwisho waliyadhu billah itakuwa ni moto wa Jahannam. Na kinyume chake anapotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayeshuhudia ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume Muhammad ni mtume wake, na akajizatiti na kujitahidi kusimamisha tauhid katika maisha yake, basi huyu naye moto wa Jahannam ni haramu kwake. Wa nasalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min almuwahhidin almukhlisin. Tunamuomba Allah atujalie ni miongoni mwa wale waliojaliwa kuhakikisha tauhid katika maisha yao na walioharamishiwa moto wa Jahannam. Jambo la pili ndugu zangu, au ibada ya pili, au watu sampuli ya pili ambao wameharamishiwa moto wa Jahannam, hawatoingia katika nar baada ya wao kuhakikisha tauhid. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum biman yahrumu ala an-nar wa tahrumu alayhi an-nar. Asema alayhi salatu wassalam, je, nisiwaelezeni moto wa Jahannam ni nani ambaye ni haramu yeye kuingia nar, na pia mtu kama huyo ameharamishiwa yeye kuingia katika moto wa Jahannam? Yani mwili wako hautagusa nar na nar pia haitakugusa popote utakapokuwa. Asema ala ukhbirukum, Mtume anatoa tambihi kumaanisha tuwe makini kuweza kusikiza, tuwe makini kuweza kujua ni nani huyu ambaye ameharamishiwa moto wa Jahannam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu hayyinin layyinin qaribin sahlin. Hizi ndo sifa anazozitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu ambaye Muislamu mu'min ambaye ana sifa ya upole, ana sifa ya consideration, ana sifa ya kuwahurumia watu, ana sifa ya kutokuwa mgumu, ghalidh. Kuna watu ambao they are very difficult to work with. They always complicate things. Ni watu ambao wanafanya mambo kuwa magumu, hawarahisishii watu mambo yao, wanafungia watu milango ya khairi. Furaha yao ni kuona watu wakitabika na wakisumbuka katika maisha yao, katika siku yao, katika harakati zao za kila leo. Hii siyo sifa ya ahlul janna, siyo sifa ya wema, Sio sifa ya wale walioharamishiwa naru jahannam. Mtume atuambia sifa ya watu ambao wameharamishiwa moto wa jahannam ni watu ambao wako very friendly, ni watu ambao ni wapole. Wanapokuwa wao wamekopesha watu, wanakuwa na ule uwepesi wa kudai haki zao. Wanapodai haki zao hawamdhulumu yoyote. Na wao pia ikiwa wana haki za watu, wanakuwa ni wepesi wa kuweza kutimiza na kuzikidhi haki za wengine. Wanaponunua wanakuwa sahal, wanaponunua wanakuwa ni very considerate, hawamdhulumu yoyote. Wanapouza vivyo hivyo hawamdhulumu yoyote. Inakuwa wao siku zote wanaangalia maslahi ya wenzao, wanaangalia maslahi ya wale wanaoamiliana nao, hawaangalii tu nafsi zao na wakawafanyia wengine mambo kuwa magumu. La, wanakuwa wao wako very considerate kwa wanadamu wenzao kwa kila jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu ya kuwa ni watu ambao ni wapole, ni watu ambao wako karibu na watu, ni mtu ambaye mwingine anapopata tatizo watu wanaambiana, enda kwa fulani atakusaidia, nenda kwa fulani atakusikiza, nenda kwa fulani atakutatulia tatizo lako, nenda kwa fulani atakufanyia kadha wa kadha. Yani wamejulikana katika jamii na mujtamaa ya kuwa wao ni watu wa watu. Mtume anawaita ni layin, qarib, sahal, hayin, ni watu ambao they are approachable, wanaweza wakaendewa, wanaweza wakadhaniwa ni kuwa ni watu wa kuwasaidia watu. Ndio maana akasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas, ya kuwa watu bora, mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye yuko makini sana kuwafaa watu. Anapopata opportunity ya aina yoyote kumfaa mwanadamu mwenzake, kumsaidia Muislamu mwenzake, ana yastaghillu alfursa, he exploits the opportunity, na moja kwa moja anachukua hatua na anamsaidia mtu kama yule. Sio eti kwa sababu anatarajia jambo la khairi, anatarajia kulipwa, anatarajia kutojwa kwa uzuri, la, bali anafanya anayoyafanya kumridhisha Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atuambia miongoni mwa watu walioharamishiwa moto wa Jahannam ni mtu ambaye ni mpole, ni mtu ambaye yuko considerate, ni mtu ambaye anawajali watu, ni mtu ambaye anajibidisha kuweza kuwafanyia watu mambo yepesi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man faraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyamah. Mtu ambaye anajibidisha kuwafanyia watu mambo yao sahali katika huu ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia mambo yake sahali yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku watu watakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa amali ambazo zitamfanya Muislamu kuwekwa mbali na moto wa Jahannam ni kathratu salah, ni kukithirisha kuzitimiza swala hizi alizotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukianza na swala tano za faridha, ukifatiza na kujibidisha katika nawafil. Tukikumbuka yule sahaba ambaye alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nyingi akamfanyia khidma alayhi salatu wassalam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia opportunity ya yeye kumfanyia dua, akamwambia, nijulishe ni jambo gani ambalo kwamba walihitaji urgently na nitaweza kukuombea na utafanikiwa. Yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, nalolihitaji zaidi ni mimi kuwa pamoja nawe katika janna. Allahu akbar. Huyu ni sahaba ambaye kuna mengi katika mambo ya kidunia alikuwa anayahitaji, lakini lengo kubwa ya masahaba, one of the main objectives of the sahaba radhiyallahu anhum, lengo lao kuu lilikuwa kama alivyowajalia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mtume wake katika hii dunia, lengo lao kubwa na matamanio yao ilikuwa ni wao kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika janna, wawe naye katika level moja ya janna. Ndio maana Allah akawaliwaza na akawatuliza kwa Kwa kushusha kaulu Allahi ta'ala, waman yutii llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, yarhamukallah, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wakapewa uhakika ya kuwa wakijibidisha kama walivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi watakuwa na rafiki yao, mpenzi wao, mwalimu wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika janna. Huyu sahaba Mtume anampatia ofa ya yeye kuomba, yeye kuuliza anachokitaka, na ombi lake ni kuwa as'aluka murafaqataka fil janna, nachokihitaji ya Rasulullah ni kuwa pamoja nawe katika janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwahidi, lakini anamwambia fa'inni ala nafsik bikathrati sujud, jibidishe wewe sana kuswali, swali sana, swala za faridha zichunge, na vile vile jibidishe katika nawafil, ni sababu ya wewe kuwa pamoja nami katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na twajua kaulu nabii sallallahu alayhi wasallam aliposema, man hafadha, yoyote ambaye kwamba atahifadhi rakaa nne kabla ya salatu dhuhur na rakaa nne baada ya salatu dhuhur, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia kutokamana na moto wa jahannam, atawekwa mbali na moto wa jahannam. Angalia, hii ni sala ya sunna ambayo Muislamu anaihifadhi kabla ya sala ya faridha, rakaa nne kabla ya salatu dhuhur za sunna, rakaa mbili kisha mbili, ukaswali salatu dhuhur. Tena baada ya salatu dhuhur ukajibidisha kuswali rakaa zingine nne, rakaa mbili kisha rakaa mbili. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahih ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka mbali na moto wa jahannam. Haya ni baadhi ya mambo ambayo lau Muislamu akajibidisha kushikamana nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia, atamwafikisha yeye kuweza kutimiza wasia wa Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara. Wa nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min ahli al-jannah wa an yu'idhana min an-nar. Aqulu qawli hadha wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.